Kiss FM. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Radio Kiss FM kwa uratibu Wizara ya Afya.
Kuna kupona kuja kwa bahari, kupatwa kwa jua hata mwezi. Ani wangu nielewe, baby, moyo wangu umepatwa na wewe, umefanya dunia nielewe, na siwezi ishi bila wewe. Penzi lako dina, tamu lako jina, sauti nikisikizaga wanabaki kila kitu isije nikachina, utaniumiza mtima, mwenzako nishakabizi kila kitu we, moyo uko na wewe, umenifundisha upendo baby.
Kwamba huwezi kumlinda mwanamke. Sawa? Yaani yeye ndo anaamua kwamba ni wewe, yani vyovyote vile, kwa sababu wewe huwezi kumlinda hata siku moja.
Niweke au nisiweke? Okay. Mzee wangu inakuwa.
Najua yani
Sampo hiyo ni nini? Hiyo logo hapo. Hiyo ni liwa au ni alizeti hiyo?
Hii bwana. Ah, ili ua sijui hii alizeti. Lakini sio alizeti.
hii ni alizeti lakini ni kama ua fulani hivi,
Ni ua fulani hivi.
Tabu ameiona hiyo?
mchanganyiko fulani.
Sijaiona
Hebu mgeuzie Tabu hapo tusaidie. Hiyo ni ua au alizeti?
hiyo.
Nafikiri ua hiyo.
I say hiyo sijajua ya logo, lakini ukiangalia haraka haraka unaweza ukahisi alizeti. Yaani ukiangalia chap chap, lakini ukija karibu unaona kuna kitu kingine kidogo.
Ah, alizeti. Ndio. Karibu sana mzee wangu. Huwa unaitwa nani? Maana jina lako kidogo la utata kidogo.
Jina la sanaa naitwa Gold Fleva.
Gold. Gold ama Flavor ya dhahabu.
Gold Fleva. Flavor, yani flavor ya ladha, lakini ni ya Kiswahili tu flavor.
Ladha ya dhahabu.
Ladha ya dhahabu.
Kwa nini huyu ni ladha ya dhahabu? Maana hapa tuna simu alafu tuna ladha ya dhahabu. Leo kivumbi humu.
Mimi binafsi hili jina nilipenda toka zamani sana kwa sababu mimi nimechimba dhahabu. Kwetu kule tumechimba kidogo dhahabu.
Wapi Shinyanga, Mwanza?
Lakini ni Njombe. Kulikuwa na machimbo yale madogo madogo ya dhahabu yale.
Ah, Njombe. Kule ni madini gani kule nachukua?
Dhahabu ambayo ndio gold.
Yaani dhahabu, okay.
Ni zamani sana walikuwa wananiita utaongea ladha ya dhahabu, yani nilikuwa na mtindo wa kwamba sio ukinitazama nina mwanya, nilikuwa napenda kuweka nikipata ile dhahabu kubwa, nilikuwa napenda kuiweka kwenye mwanya.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema wewe unatoa maneno yenye dhahabu.
Dhahabu.
Kwa hiyo nikajiita hivyo, yani nikawa napenda tu kujiita ladha ya dhahabu.
Maana pia hata TID ashawahi kuitwa sauti ya dhahabu. Kwa hiyo kwako vipi? Una sauti ya dhahabu?
Sauti ya dhahabu ninayo, lakini pia nilikuwa na ladha ya dhahabu, yani na ladha ya dhahabu ya maneno ambayo watu walinipa kulingana na mtindo wangu wa kuweka dhahabu kwenye meno.
Unayo. Kwa tukikwambia utupigie kapela hapa ya kidhahabu dhahabu unaweza ukaitoa.
Natoa fresh.
Natoa. Ya ngoma yako kama ya ngoma gani?
Hasa ngoma yangu.
Ngoja nishushe beat. Ya beat nimetoa. Hebu nipigie hiyo akapela ya kidhahabu dhahabu.
Nakutazama tena leo, tena leo kama nilivyokuona jana. Wala sidhani kiki leo, iki kileo ndicho kinanifanya nifunguke. Nimekuona unanifaa, shepu yako yanifaa, jicho lako roho inapaa, ukinitazama unaniita, mama wewe ndo kifaa, umependeza, umenipendeza, mama ulivyokaa, unachombeza, unanichombeza. Nitabadili dini kufuate wewe, nije kwenu wanione, sitakubali mimi nikukose wewe, roho yangu iniume, moyo wangu kidonda, na kwako kishatulia, basi usije nitonesha kwa kunikataa.
Sampo, hiyo ni dhahabu
Yeah, of course sio mchezo.
sio mchezo.
Safi sana. Soko fulani kali akapela kama hiyo.
Tabu unasemaje?
Eh, hiyo sawa.
Jamaa yuko sahihi eh?
Iko sawa, iko sawa kabisa.
Wewe uko sahihi mwanangu. Yaani kwa tuambie wewe walikuwa kuita ni sauti ya dhahabu mwanangu. Leo tumekubali. Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu
Ngoma jamaa inaitwa Simu. Wewe ngoma yako inaitwa. Tunataka tutengeneze sentence tu inakuwaje?
hapana, hii ni niloimba ni ngoma yangu, lakini bado haijatoka hii. Ila ngoma yangu ambayo nimekuja nayo hapa inaitwa Nakusubiri.
Nakusubiri.
Ni vile vile tu kwamba ni madhara yaliyotokana na simu. Kwamba mimi mpenzi wangu tumetengana, lakini mimi namsubiri.
Hivyo hivyo hata kama yeye amegombana msubiri. Utafute mwingine.
Sitafuti mwingine, nipo namsubiri.
Safi. Utaratibu wa kuzipata kwenye platform za ku stream muziki, si ndio?
Simu na kusubiri muziki wetu.
Simu na kusubiri muziki wetu.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Ndio.
Perfect Mix.
Ina maana nilipofika kuna mwingine kazidisha, au ninja alizimwaga pesa upendo ukahamisha. Ina maana upendo wako kwangu ndo umeshakatika, ila chunga dunia tunapita, mama usijeringa. Utatanga, utadanga, utahangaika, bado hautapata nafuu. Umeniacha, umekwenda, umeniacha jeraha, moyo utautibu tu. Ya furaha yako ni mimi, pesa haitanunua amani, ila kupendaye ni mimi. Wahuni wanashoboka na kampani, ni bado nakusubiri, nakusubiri tu, kama tarudi nakusubiri, nakusubiri tu, ni bado nakusubiri, nakusubiri tu, kama tarudi nakusubiri, nakusubiri tu. Ila haifai ulivyobadilika, moyo umeutesa tena ghafla, ungenipa muda upendo nikawekeza, ila haifai umekatili upendo kisa tamaa ya pesa. Nilikupenda ukatamanisha kuwepo watakutesa, utatanga, utadanga, utahangaika, bado hautaipata nafuu. Umeniacha, umekwenda, umeniacha jeraha, moyo utautibu tu. Na furaha yako ni mimi, pesa haitanunua amani, ila kupendaye ni mimi. Wahuni wanashoboka na kampani, ni bado nakusubiri, nakusubiri tu, kama tarudi nakusubiri, nakusubiri tu, ni bado nakusubiri, nakusubiri tu, kama tarudi nakusubiri, nakusubiri tu.
If you're ready to party, let me hear you scream.
Alikuwa anatusikiza kuanzia sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, na salamu zake bwana Samanase kwa Sampo amesema amekubali sana mapiano yako.
Nashukuru sana.
Na yeye pia na mapiano yake inaitwa Maokoto.
Sana.
Amesema ikupendeza Sampo utaisikiliza hapa leo.
Sawa.
Na pia ikupendeza pia utaitafuta kule YouTube.
Oya, Samanase noma sana.
Samanase, Wote timu ya mapiano, si ndio?
Nakubali, nakubali sana. Timu ya mapiano.
Bwana tumebaki na sekunde tu wanangu hapa za kuzungumza na mashabiki zetu. Tuanze mwanangu, sauti ya dhahabu. Hebu tuzungumze na mashabiki zetu. Tunataka nini? Wafollow wapi? Waende wapi wakapate kazi zetu?
Njoo.
Yeah.
Naitwa Gold Fleva. Kwa mitandao yangu ya kijamii yote unaweza kunitafuta kama Gold Fleva, YouTube, Instagram, kote napatikana kama Gold Fleva, na pia ngoma iko kwenye audio platform zote. Na YouTube pale kuna video lyrics niliachia. Kwa wakienda pale naikuta wa subscribe na wa like nini, kwa sababu kuna kazi nyingi zinakuja, na kila tarehe 7 naachia nyimbo.
Kila tarehe 7
Kila tarehe 7 ya mwezi naachia nyimbo. Lakini pia tarehe 7 ya mwezi wa 8 nina kitu naomba wanifuatilie.
Ya mwezi wa 9
Kuna kitu nataka kuwaambia tarehe 7 ya mwezi wa 9.
Okay.
Tarehe 7 ya mwezi wa 9 nina kitu nataka kuwaambia.
Wenyewe.
Kwa wanitafute tu kwenye mitandao yangu ya kijamii Gold Fleva. Watanipata kote.
Nakubali.
Yes.
Tabo, unasemaje bwana? Kabisa, kabisa, kabisa. Bwana, big time kwa wanangu mmefika leo.
Bwana.
Right, enjoy. Bwana, hebu sema chochote mwanangu Rasta. Rasta kusema.
Gold Fleva boy. Perfect Mix.
Ina maana nilipofika kuna mwingine kazidisha, au ninja alizimwaga pesa upendo ukahamisha. Ina maana upendo wako kwangu umeshakatika, ila chunga dunia tunapita, mama usijeringa. Utatanga, utadanga, utahangaika, bado hautoipata nafuu. Umeniacha, umekwenda, umeniacha